Yaani kama wageni pia wameshafika studio, so hii ni time ya wao kuweza kujitambulisha kwenu, mpate nafasi kujua ni kina nani and why wako humu ndani kwa siku ya leo, alright?
Yeah, tu hapa hivi.
Kwa jina naitwa B Loyo.
Bilo.
Yeah, B Loyo.
Hilo ndo jina lako?
Jina naitwa jina la usanii.
Jina la usanii ni Biloyo.
B Loyo, Loyo.
Kwa nini?
Nimeamua tu kujiita kwa majina yangu jinsi yalivyo.
Majina yako yamekaa kibiloyo, si ndio?
B Loyo. So itakuwa jina kwanza ni Brown.
Eh.
Kwa nimemodify kupata jina la B Loyo.
Aya, karibu sana Biloyo.
Asante sana.
Hapa
Naitwa Sam Ara Jogoo.
Samuel Ajoko. Wa?
Sam Ara Jogoo.
Sam Arajogo.
Yeah.
Da, majina mengine. Hivi unajua wakati mnajipa haya majina, mna expect mtakuja kubadilisha mbeleni mkishapata umaarufu mkubwa au inakuwagaje?
Yaani tutakuwa tunaangalia na huko mbele kabisa kwamba unatakiwa mtu anapokuwa anakuzungumzia wewe uwe ni wewe tu, wewe kama wewe. Yaani asikufananishe na kitu kingine.
Sasa wewe ushajiita jogoo. Sasa wewe kama wewe vipi?
Ndio hivyo, ndio jogoo yani imetoka kwa kutakuwa na jogoo mwingine, maanake akiwa anazungumzia jogoo atakuwa anazungumzia mimi.
Kwa mimi nikisema niletee jogoo nitaletewa wewe, si ndio?
Of course, kama unamaanisha.
Ah, this guy is crazy. Hapana, nitaletewa jogoo kama jogoo.
Lakini itategemea na mara ulipo, ushasoma.
Hivi unajiona labda unapokea tuzo za Grammy Awards, BET Awards, presenting to you jogoo. Ah, really? Mimi hata sikupigi kura.
Kiasiri zaidi.
Yeah.
Kiasiri zaidi, yes.
Ni muziki gani unafanya mzee?
Nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah, of course. Yeah.
Kwani hujafanya singeli or something else?
Singeli.
Muziki unalipa?
Hapana, mimi siwezi kufanya singeli of course, sababu sio kitu ambacho mimi nakipenda. Yep.
Upendi singeli kabisa?
Sipendi singeli, kiukweli sipendi, yani sipendi.
Hata kidogo. Du. Kwa hiyo ikitokea show ya singeli hapa hivi nisikupigie mwanangu.
Ikitokea show ya singeli, of course siwezi, yani siwezi kuimba huo muziki, yani sina kabisa hata kwamba nitafanya hivi.
Du, hatari.
Yeah.
Anyway, that's good.
True that, true that. Easy. Oi, Bilo, mambo vipi?
Safi kama kawa fresh bro.
Shwari. So, hii ni track yako ya ngapi officially kwenye muziki?
Hii ni track yangu ya kwanza, ni video ya kwanza.
Na unahisi ni nini ambacho kinakufanya useme kwamba okay, muziki ni wako na hii ni time njema kabisa wewe kuachia?
Kutokana na talent nilikuwa nayo na muda naona kama ni muda mwafaka wa sasa hivi kufanya kazi kama hii.
Kwa nini sasa? Kwa nini yani imekuwa muda mwafaka?
Kutokana na game the way lilivyo mtaani sasa hivi, wasanii wanaoiti, naona kama ni muda wangu umefika sasa.
Kwa zamani walikuwa hawaiti.
Walikuwa wanaita walikuwa wanaiti, ila kwa mimi sasa nimeona kwamba sasa hivi sana nafaa kuingia kazi, kuingia mzigoni.
Hii tattoo ulichora lini?
Ni muda kidogo.
Muda kidogo. Una mpango wa kwenda kuirudia au ndo
Hapana, nina mpango kwenda kulifuta.
unaenda ku uliandika nini au ni mnyororo huu?
Amna, hii kama inge fulani hivi.
Nini?
Kama inke.
Hiyo maana yake nini?
Anchor. When the ship is trying to stop.
Oh, the okay. That's not even
Yes, exactly.
nanga.
Nanga, exactly.
Nanga, exact.
Yes.
Sasa wewe ulivyochora hii ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba ndo umetia nanga mahali. Kwa mapenzi au?
Hapana. Hamna.
Maana yake nini?
Ilitokea tu nikapenda kufanya hivyo na kufanya hivyo.
Ai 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 ai, ulikuwa una maana yoyote ukaenda ukachora tu. Ai, afu unaenda kufuta.
True that, true that.
Na hiyo upande huko.
Ai, hapa ni wanaita nini?
Asu ulichora bei rahisi, yani imefutika futika, yani
Hii ni ya muda sana, ni ya muda sana. Ni kama miaka 3 nyuma.
Aya, tattoo. T-boy, how old is your tattoo?
4 years.
4 years. Na bado iko kama vile umechora muda si mrefu.
Going fresh from yesterday.
Fresh from yesterday. Kwanza imevimba vimba mpaka na sisi nikupake mafuta.
You know, right?
Lakini mshikaji yani okay, ishaanza kufutika.
Sema
Da, kwa hiyo tukifuta tunafuta na tattoo nyingine juu yake au tunafuta?
Nitaongeza nyingine, nitaongeza nikishafanya nachora nyingine.
Wacha. Sasa hivi unachora nini?
Nadhani kuna vitu vingi ambavyo nimepanga kuvichora.
Tuambie.
Hamna siri yangu. Utaona.
Unahisi mwanamuziki kuwa na mafanikio ni nini kinasababisha?
Mwanamuziki kuwa na mafanikio kwanza ni kazi zako. Na jinsi ya mwenyewe, jinsi ya kazi zako, jinsi kwanza kazi zako, alafu pili ni muziki unaofanya na market yako uliokuwa nayo, kwa sababu muziki ni connection.
Jogoo, unahisi msanii kuwa na muonekano inaweza pia ikasababisha yeye kupata maarufu mwingi?
Hauwezi.
Of course.
Ni kweli.
True.
Yes. Yeah, muonekano, kwa sababu unajua mtu anatakiwa awe interested na wewe.
Yes.
Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya sanaa tunamaanisha kwamba tunataka kuwafanya watu waamini kile tunafanya, waamini kile ambacho sisi tuna
Vijana wengi wanaamini kwamba akifanya muziki atatoboa. Je, ni kweli kwamba muziki umekuwa rahisi kiasi hicho kwamba kila mtu anaweza akafanya na kila mtu anaweza akatoboa?
akutoboa design, yani hamna mtu ambaye anaweza akafanya. Hata naamini wewe kipindi upo school unasoma, ulikuwa unafikiria kuwa journalist mkubwa sana, Ushasoma?
Nani, yeah, wish I am.
Yeah. Kwa hiyo huwezi ukawa unafikiria hasi. Yaani inafika mahali eti kwamba unafikiria mimi nafanya tunawasindikiza watu fulani, ngumu yani.
So rahisi hivyo.
Kwa kila mtu anafanya na kiamini kwamba
Anaamini kwamba mimi nitakuwa the best one.
alright.
Baada ya miaka kadhaa, sababu unaamini hadi saizi ambao tunawaona wakubwa wetu ambao labda wanatufanya sisi tuwe sisi, wao hawakuanza jana. Mtu anakuambia alikuwa na albamu nzima lakini bado hakuhit.
Alright. True that, true that.
Yeah.
That's true.
Oi, ni time ya kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now, ladies and gentlemen, don't go anywhere. 5SELEKT is on air. Naam, baada ya mchongo wetu pia baada ya short break, ladies and gentlemen, natumaini umerefresh na umekaa poa zaidi kwa ajili ya kupiga story na wageni ambao wako studio pia na kutazama zile video ambazo zimeweza kutufikia mezani. Ai, ngoma inaitwaje Jogo?
Ngoma yangu inaitwa Mpiga Debe.
Mpiga Debe.
Yeah.
Why Mpiga Debe?
Nimezungumzia Mpiga Debe nikiwa namaanisha kwamba tunahitaji Kiswahili chetu kikue zaidi. Mpiga debe ni mtu ambaye anabembeleza kupita kiasi. Na mimi tunafahamu hivi tukiwa kwenye magulio, minada, sehemu za magari, kuna watu wanakuwa wanatuelekeza. Sasa kile kitendo cha kuelekeza kupitiliza tunaitaga kupiga debe. Of course, kwa hiyo
Kwa wewe unapiga debe ya nini humu ndani kwenye ngoma?
Okay, kwenye huu wimbo ni kwa of course kuna binti ambaye ndo vixen wangu. Yeah, ni mlemavu, mpofu wa macho hivi. Kwa hiyo kile kitendo chake cha kuweka sahani yake hivi anaombaomba, yani kwa uzuri alionao design hiyo mimi nikaona kama haitopendeza kama atafanya hivyo.
Huyo video vixen alikuwa ni kipofu kweli au ni ameigiza kama?
Ameigiza, ni mwigizaji of course.
Ah, okay.
Lakini idea ya wimbo ni hivyo. Kwa sababu tulimkosa huyo mtu ambaye mwenye hiyo issue serious, ikabidi tumpe yeye uhusika kwa tukafanya hivyo.
True that, true that. True that. Na video production amefanya nani?
Amefanya mwanangu mmoja anaitwa Chrisama wa Dodoma hivi Kibaigwa.
Audio.
Audio amefanya producer wangu anaitwa Yaga Touch.
Oi, ni time ya kupress play, Mpiga Debe, au sio?
Next level sound. Tunakuwa na wanani mpiga debe wako. Chai haitimi bila sukari, siwi mimi bila we my darling. My darling, my darling. Tai haivuti bila salali, siwi mimi bila we my darling. My darling, my darling.
Naam. Huu ni mziki wa aina gani bro?
Hii ni zuku.
Ni zuku?
Yeah.
Are you sure au ni bongo flavor tu?
Ni zuku design.
Design.
Ni bongo flava, tunafanya bongo flava lakini muondoko wa zuku.
Miondoko ya zuku.
Mimi kwa upande wangu nahisi una kipaji, ila nahisi kama ukipata mwandishi mzuri wa kukuandikia nyimbo nahisi kama tujaribu kuangalia hiyo engo kama tukiandikiwa labda na mtu yes, inakuwaje, kwa sababu
Tuandikie. Kwa nini tusiandike alafu mtu akanyoosha?
tayari tushaandika na nishakushauri kwamba tuandikie. Eti wewe ni nane ukikata juu unabaki sifuri. Nah man, nah, let's just do it. No, it's good, yes, but this is 21st century, unajua kizazi fulani kipya hivi.
Yeah.
So tujaribu kuangalia tukiandikiwa inakuwaje. Yaani tunajaribu, ni ushauri.
Sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Sure. I know I am. Nyimbo namba ya pili, inaitwaje?
Nyimbo yangu inaitwa Hello.
Hello.
Hello. Hello. Wimbo unaitwa Hello.
Audio kafanya nani?
Audio kafanya C9 Kanjenje.
Video?
Video kafanya Iblaso. Director wangu bado mpya kwenye game lakini ana moto, ana kasi ya ajabu.
Itakuwa anakimbia huyo.
Yuko moto.
Sure. Okay, press play guys.
Naamini hatima yangu kunipa mapenzi sawa ya jana, penzi wangu niliyokuuza kwenye safari. Vizuri ni vingi, penda ulicho nacho, pendo ni dawa, ipe mseto, afya iwe sawa. Fumba macho, futa jasho, o bendera ya chuma kamwe fati upepo. Fumba macho, futa jasho, o bendera ya chuma kamwe Upepo maji shingoni nahisi kama naibiwa. Oh, oh, oh. Hello.
Hello, ndo kama mtu kuicheki right now kutoka kwake B Royal, you know what I mean? Stuff like that, stuff like that.
Apparently.
Vipi Shimi na B inabidi andikiwe au? Au yeye yuko fresh anaandika poa?
Mimi sasa.
Wewe.
Unajua kuna dhambi zingine za Disemba hivi lakini mambo mambo ka.
Mimi nataka kujua kwa sababu inawezekana wewe unajua minyoosho vitu.
Ni kweli ushauri, ushauri.
Hapo unanichora mwanangu.
Hamna, mimi nakuja kuuliza tu.
Na mbinguni uendi.
Mimi
Mimi nakwambia. Utaona WhatsApp status tu.
naenda tiketi ninayo tayari.
Yaani mbinguni utaona kwenye WhatsApp status.
Kalipa ozo.
Alafu Tibwai, mimi napenda sana kukosolewa, najua kwamba fanya hiki, fanya hiki, then nikafanya kitu kizuri.
True that. Okay, mi
Kwa hiki ndio kifuata.
Ngoja Tibu akukosoe.
nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni msanii ambaye umetuambia pia ni time yako ni sasa hivi na umehisi time ni sasa hivi na umesema unafuatilia mziki wa sasa hivi. Unahisi huu ni mziki ambao ni wa sasa hivi?
Huu muziki sio sasa hivi.
Ila
Muziki ambao kidogo umepita, lakini nimeicheki ngoma kama kwa mashabiki wanifahamu kwamba nimekuja kwa ngoma ya kwanza, lakini bado na vitu ambavyo vingi vinakuja. Na waahidi mashabiki wangu.
Ile siku ya kwanza unaenda sehemu. Mfano labda unaenda kumsalimia baba mkwe.
Kwa wakwe.
Yes. Unaenda kuvaa ile nguo ambayo unasemaga hii nguo, yani hii nguo ni najua imepauka na imechanika, lakini nimevaa tu mnione, lakini kali ziko nyumbani.
Hii nimeivaa tu kwa ajili ya leo. Ila nazo kali nazo ndani zipo nyumbani nitazivaa.
Kwa hiyo unafanya kitu kama hicho afu unakuja paka unafanya interview lakini umeleta kile kitu ambacho unajua sio the best.
Kinachofanya na hichi video ni nzuri, sio kama sio the best. Kwangu mimi naona kama ni nzuri, lakini sio the number one kwamba nawaza kwamba hii maybe ndio inanitoa, hapana. Umeona? Hii imeanza kama kusafisha njia tu kwamba kuna vitu vingi.
Sasa umekuja kufanya nini?
Yaani kwa video hii ni ni video ambayo nimeifanya kutokana na budget, kuna video ambayo nimeifanya bado iko.
Bro amekuja kusafisha njia tu.
Au umekuja kutusalimia?
Hapana.
Hello, hello.
Oh, tuendelee selector mwanangu, alafu tutasafisha baadaye. We're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Design kama ni time ya CHEMBA na topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo ni
Ulazima upo jamani wa kuvaa nguo mpya siku za sikukuu. Jamani tuelezane tu ili tukanunue au tulizonunua tukaziache tu nyumbani.
au tulizonunuliwa tuvae tuziache.
Be royal.
Lazima kuvaa nguo mpya upo. Lakini kuna ilika, unajua ilika fulani hivi labda wasichana watu wadogo wadogo wanafunzi Eh?
Wasichana ni rika.
Ni wasichana ambao bado student. Sasa mtu mzima una familia nyumbani.
Students mpaka muda, yani students mpaka level gani?
Form 4 mpaka form 4, umeona, au nguo mpya kidogo at least zinafaa, lakini mtu mzima form 6 ni mtu mzima tayari, umeona.
Form 4. Ukiingia form 6. Du, hatari. Kwa hiyo wewe uvai?
Okay, sawa hapa.
Mimi nguo mpya sidhani kama nitaweza.
Hadhani. Kwa hiyo bado ni student lakini hujajua kama utavaa au utavaa. Umetisha. Hapa.
Mimi nachokijua sikukuu ni ile kusherehekea.
Da, mzee, kuna ulazima wa kuvaa nguo mpya?
Sasa ndo nilikuwa nakuja huko huko kuelezea.
Yaani ungeenda tu pale pale ungefika tu.
Ulazima, mimi nahisi ulazima hamna kwa sababu siku ikishafika tuna celebrate kwa vyovyote vile. Kwa hiyo kama
Right, true that. Shimi.
Lazima upo. Lazima upo. Man, unajua kuna watu wengine yani they look forward to Christmas ili tu wavae nguo mpya, unajua eh. Yani tuache masuala mengine sio ya kujishaua pembeni. Yani ni kwamba kuvaa nguo mpya siku ya Christmas ama mwaka mpya it feels good. Na I don't see why not.
Okay.
Unaona, sio shamba. Kama mimi vanilla yenyewe navaa, why not?
True that, true that.
You?
Mimi nahisi tusiue ile morali ya zamani. Unajua hiyo morali ilikuwepo toka tukiwa wadogo kwamba ulazima uwepo. So hiyo morali mimi nahisi endelee kuwepo pia, hata watoto wa generation inayokuwa wajue kabisa kwamba Dingi naye once a while pindi alipokuwa mteko anavaa nguo mpya Christmas.
Yeah.
Unajua mpaka mzee anakununulia nguo Christmas, ujue yeye mwenyewe pia alishanunuliwaga ujue kipindi fulani.
Sure.
So yeah, so mimi nahisi hiyo morali inabidi iwepo tu hata kwa watu wazima. Sio mbaya ukijispoil on Christmas day ukasema bwana, ngoja nikachukue t-shirt zangu mpya kadhaa tu fulani hivi.
Sure. Hata kiatu tu. Yaani unajua like something tu jinunue tu.
Hata boxer tu mpya nini. Unajua inawezekana za mwaka nyingi, unazo za mwaka mzima, hujanunua boxer mpya mwaka mzima.
Oh,
Brody, toka mwaka umeanza.
ay, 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 ay.
Kweli?
Oh my God. Oh, umetisha sana.
Ukiwa unataka kuchukua 50 hivi box.
Ii. Zote eh. Unazivaa asubuhi, mchana, jioni nini fresh.
Unachukua tu. Una change, unajua vitu kama hivyo.
Alafu lazima upige hivi chini at least uone kwamba ni mpya, unajua.
Marangi rangi nini.
Na ile lebo lebo kama vile umeisahau kuitoa hivi. Unajua ni mpya.
Oya, Instagram zetu zikoje?
Kwa mimi Below natumia Below Alexander.
Alright, true that hapa.
Instagram account yangu ni Samuara Jogo.
Yes.
Hivyo.
Oya, si tuna sign out kwa siku ya leo design kama tumemalizia hapa. Ni kwa Jumatatu njema, Super Monday. We wish you all a happy Merry Christmas by the way. Design kama prepare for it and a happy new year.
Yay!